Ama ikiwa iwaja kwako kwa ajili ya kujificha, kutaka ulinzi kwako, ili afikie kufanya jambo ovu. Kwa mfano, hawa makhawarija wa vijana walepua lepua, anataka kufanya tukio mji fulani, anataka kwenda kuua, kulepua watu awaue, kisha wewe wakujua kwamba basi mimi nitashukia kwako, nitakaa mpaka time fulani, kisha nitaondoka. Usimweke mtu huyo, sababu utakuwa wachangia katika uovu. Ama amekuja ataka kuiba mji fulani, na yeye wakujua mtoto, wewe ni mtoto wa kijijini kwao, haja kwako, shukia kwako bana, jioni mimi nitakwenda pale kidogo nikajepe, kwa hiyo nashukia kwako. Usimkubalie mtu kama huyo. Au alharab min wajibin, au yuwakimbia jambo ambalo la wajibu. Kwa mfano, ameua na serikali ya Kiislamu imetoa hukumu kuwa na yeye pia auawe, akakimbia akajifichia kwako, basi haitofaa kwako wewe kumuhifadhi, sababu utakuwa muhifadhi mtu ambaye atakwa na serikali ya Kiislamu kwa jinai alilolifanya, ni haramu ya kumuhifadhi, si sawa kumhifadhi. Haruma iwau, itakuwa ni haramu kumpokea na kumhami mtu kama huyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la'ana Allahu man awa muhdithan, Allah amlaani yule anayemficha na kumuhifadhi yule aliyefanya ovu, kisha wewe umuhifadhi, walaaniwa katika hilo. Kwa uchunge usije ukaingia katika hii laana. Wallahu almusta'an.